Kwa majina anaitwa Saidi Kipati, ni wakala wa Chama cha Mapinduzi katika zoezi hili la daftari la uandikishaji kwa wapiga kura. Tuko hapa kusimamia na kuangalia taratibu za utendaji zinavyoendelea, na sisi pia tunawakilisha kwenye chama chetu, lakini zoezi kidogo limekuwa na changamoto. Changamoto kubwa ni watu hawajitokezi tofauti na tulivyotarajia. Idadi imekuwa ni ndogo ndogo ndogo.
Na unahisi ni kwa nini Saidi idadi imekuwa pia ndogo hivi?
Kwa mtazamo labda wananchi elimu haijawafikia vilivyo. Kwa elimu imekuwa ni kwa uchache sana kutokana na zoezi hili, na si labda tunaishi kwa mazoea kuamini kwamba ama uchaguzi wa serikali ya mtaa unakuwa hauna nguvu. Nadhani ni hivyo.
Okay. Na tangu mwanze kuandikisha Saidi, mmepata idadi ya watu wangapi hapa kwenye kituo chenu mpaka sasa hivi?
Idadi kwa sasa hivi inakaribia kufika kama 300 hivi au ya tangu tuanze siku ya Jumanne mpaka kufikia jana.
Tangu mwanze.
Kwa leo bado hatujapata idadi sababu hatujafunga siku. Mpaka tunapofunga siku ndio idadi inapopatikana.
Okay, na unawaambiaje sasa Watanzania kwa hiki ambacho kinachoendelea?
Matarajio kwamba mtaa huu wa Bokolani ni mkubwa na una wakazi wengi. Kwa idadi iliyokuwepo sasa hivi ni finyu, ni chache. Sasa sijajua kwa upande wa serikali kutakuwa kuna mipango gani dhidi ya hilo, lakini hatujafikia ile idadi ambayo inatarajiwa.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Nuia Isa Bakari. Tunashukuru kwa kujiandikisha kafu.
Ni wakala wa chama gani wewe? Okay.
Tunashukuru watu wanakuja hivyo hivyo kidogo kidogo tu.
Na mwitikio wa watu unaonaje? Watu wanakuja vile ambavyo nyinyi mnatarajia ama kwamba idadi ni ndogo zaidi?
Idadi ni ndogo kusema kweli wangu wa Mungu. Watu hawajaji ile kiwingi, watu wengine wanajua kama anakuja na vitambulisho labda kwamba kama mtu atoke hapa mtu hamna vitambulisho, kwa watu ndo wanazidi kuja kuja kidogo. Tunashukuru Mungu.
Hapa lazima anakuja kuangalia trend yenyewe ya uandikishaji. Kwa hiyo naambia kwamba kuna watu wanasema kwamba hawajapata taarifa, au wengine wanadhania labda kuna watu wengi, wengine pia wanasema kwamba wanadhania kwamba lazima waje na vitambulisho. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwaelimisha, na akitoka mtu kuandika hapa tunamwambia waambie hakuna watu wala sio lazima uwe na kitambulisho. Kitambulisho tu ni kwa ajili ya kudhibitisha jina lako, lakini sio kwamba ni sababu ambayo inakuzuia kuandikishwa.
Okay. Kwa changamoto kubwa ni tuseme ni elimu imeshindwa kuwafikia watu kwa muda mwafaka.
Hawajui waje na nini, mwingine anajua ni kile cha mpiga kura cha kudumu kile ambacho lazima uwe na kitambulisho kile. Kwa hiyo wengine mimi naona hawaelewi vizuri.
Na ni siku moja imebakia, yani tunazungumzia pia kesho. Wewe unazungumzaje pia? Unawaambiaje Watanzania?
Naambia tu wahamasike kuja wasije wakapoteza haki yao ya msingi.
Shukrani sana.
Kwanza mpaka sasa hivi, kwa mfano mimi kwenye kituo hiki na watu 400 sasa hivi na 37. Kwa hiyo wastani kwa siku watu wanajiandikisha 100, 50 na 50, 50 na. Kwa hiyo hali sio mbaya sana, isipokuwa ni elimu tu ya watu uelewa, hawakulielewa vizuri hili zoezi.
Okay. Ni elimu gani labda ambayo unaizungumzia zaidi ambayo labda watu hawajaielewa?
Elimu ambao hawajaelewa wananchi ni kwamba wanajua kwamba anayekuja kujiandikisha ni yule aliyefikisha umri wa miaka 18 au ambaye hana kitambulisho au ambaye alipoteza kitambulisho. Hawajui kwamba hili zoezi ni la wananchi wote, wanatakiwa wajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi mdogo huu wa serikali za mtaa.
Okay. Lakini kuna wengine inaonekana wanakuja na vitambulisho ama
Wengine wanakuja na vitambulisho, wanajua kwamba nikienda pale niende na kitambulisho. Mwingine akija anasita kuingia, anasema nimeacha kitambulisho nyumbani. Kwa hiyo nampa elimu kwamba hii hata kama una kitambulisho unatakiwa ujiandikishe ili uwe na haki ya kumpigia mwenyekiti wa serikali za mtaa kura.
Okay. Kwa elimu ndio changamoto kubwa ambayo labda inakwamisha pia hili zoezi.
Elimu, yani watu uelewa wa kwamba tunaochagua tunatakiwa kuwa na sifa gani. Wanajua ni lazima uwe na kile kitambulisho ndo uje, ndo yani asiye nacho ndio aje ajiandikishe. Ndo yani watu wameelewa hivi.
Shukrani sana.
Asante. Mary Nyika.
Tupo na mtendaji wa mtaa wa Mtoni Melini. Kwa hiyo yeye Lelini, yeye ndio atatupa pia tathmini katika mtaa wake kwa ujumla, yeye anaonaje katika swala zima la uandikishaji.
Katika swala la uandikishaji ndani ya mtaa wangu, kwanza namshukuru Mungu mpaka dakika hii Changamoto ni ndogo ndogo kwamba wengi uelewa ni mdogo, wanadhani kujiandikisha mpaka uje na vitambulisho na nini, wakati kuja kwako sifa moja ni kuwa raia wa mtaa husika, lakini na kutimiza umri wa miaka 18. Hiyo ndo sifa.
Kuhakikisha mtendaji mnawafikia watu wengi zaidi, mmefanya jukumu gani? Kwa sababu watu wengi wanaonekana hawajajiandikisha katika hili daftari.
Jukumu tulilolifanya ni kuhamasisha. Mwanzo alikuwa tunahamasisha mitaani kwa loudspeaker, lakini pia kupita kwenye majumba kutumia wajumbe wa mashina, kwa maana wao ndio wenye wakazi. Kwa hiyo kumwambia kila mjumbe apite kwenye nyumba zake anazoziongoza, kuhamasisha wananchi waje kwa ajili ya kupata haki zao, kuja kuchagua kiongozi yule ambaye wanadhani ataleta maendeleo ndani ya mtaa wao.
Okay. Na ni wajumbe wa mashina yani wa vyama tofauti tofauti ama ni wajumbe wa mashina wa watu wa aina gani yani ambao?
Kwa kawaida chama kinachotawala ndicho kinachotoa wajumbe.
Okay.
Kwa hiyo tuna wajumbe wa CCM, serikali za pana wajumbe wa serikali ya mtaa na pana wajumbe wa mashina ambao ndo wenye viti wa maeneo ya nyumba 50 50.
Ambao ni wajumbe wa serikali za mitaa, si ndio? Wale wa nyumba kumi kumi ambao unakuwa na maanisha.
Ndio. Wao ni chama tawala, kwa maana ndio chama kilichoshika hatamu, kwa ndicho wajumbe wanatokana na chama tawala.
Okay. Na kuwafikia sasa watu wengine pia zaidi na kuhakikisha sasa watu wanajitokeza kwa sababu muda ni mchache ambao pia umebakia. Nini sasa tutarajie mnaweza mkakifanya kwa hii siku moja au siku mbili hizi ambazo zimebakia?
Ni kuongeza juhudi za hamasa zaidi na matangazo kwa wingi sana kuhakikisha watu wote wenye sifa wafikiwe waweze kuja kujiandikisha.
Imesemekana pia na elimu pia, elimu inaonekana pia ni ndogo, haijawafikia pia watu. Unashauri nini sasa?
Kwa elimu na imani imewafikia, isipokuwa usiasa. Wengi wameweka usiasa, lakini wakidhani wanaotakiwa kujiandikisha ni chama kimoja tu. Wanasema chama kinachotakiwa ni CCM. Hapana, uchaguzi huu sio wa CCM. Uchaguzi huu ni wa serikali za mitaa, kuchagua kiongozi wa kuongoza mtaa, lengo zima kuleta maendeleo. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha, kuwatoa kwenye dhana wanaoidhani ili waje kwenye dhana ya maendeleo zaidi.
Okay. Kama leo tupo kwenye swala zima la uandikishaji na hali inaonekana pia hivi, mtendaji, huoni sasa huko tunapokwenda kwenye uchaguzi labda huenda sengine wengine ambao wamekuja kujiandikisha wakakosa pia kuja kupiga kura?
Sidhani, ila natumai mambo yatakuwa mazuri.
Okay. Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Kwamba mimi ni wasihi wananchi hususan wa eneo langu la kiutawala waje wajiandikishe. Hakuna kwamba wataulizwa sijui kadi ya chama nini, hapana. Waje wajiandikishe ili waweze kupata haki yao ya kidemokrasia kumchagua kiongozi wanayempenda.
Kwa wasiokufahamu wa Tanzania sasa hivi tuko na mtendaji, jina lako wakufahamu.
Kwa majina naitwa Sepeku Titus Mhina, ndiye mtendaji niliyopo katika mtaa huu wa Relini, kata ya Mtoni.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naitwa Eunice Shabanki almaarufu Kimodo, ni wakala wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tunashukuru Mungu toka zoezi letu lilivyoanza watu wamejitokeza kwa wingi, japo changamoto zipo za hapa na hapa, kwamba watu wengi hawana taarifa, pia labda wanafikiri lazima uwe na vitambulisho ndio uje ujiandikishe hapa, lakini tunajitahidi kwa sababu kuna makundi yaliundwa kwa ajili ya kuhamasisha, japo hajafikia sana kwa sababu wengine wanaenda kazini na zoezi mwisho saa 2, saa 12. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanatoka kazini usiku, na hiyo ni changamoto kubwa, na tutakosa sana watu wengi kutokana na kwenda kazini, wanachelewa kurudi.
Okay, lakini Kimodo, leo ni weekend na sisi tulitarajia tungekuta watu ni wengi pia zaidi. Unahisi ni hilo tu ambalo ulikuwa unasema wewe au kwamba watu wamekata tamaa ya kuja katika swala zima la kupiga kura?
Nahisi watu wanajitokeza, sio kama tulivyotegemea. Maana kama leo Jumapili tulidhani watu watajipanga mistari hapa, watakuwa wengi, lakini imekuwa tofauti. Nahisi wito umepungua, japo wanajitokeza, lakini sio kwa sababu kama sisi tulianza tulikuwa tuna watu 100, 200, 100, 100, lakini mwisho wa siku tunakuwa tuna watu 30, watu wangapi? Kwa watu wamepungua. Nahisi matangazo yapite zaidi, watu wapewe elimu waje kujiandikisha.
Okay, matangazo yapite zaidi lakini imebakia siku moja. Nini unakidhania kimatarajio yako sasa?
Matarajio nadhani watu watajitokeza kwa sababu hata pia kesho ni siku ya sikukuu, mapumziko, watu waendi kazini. Kwa hiyo ni labda kwa ushauri wangu au labda magari yangepita Watu wapate elimu zaidi, wajitokeze, wazidi kujitokeza. Kwa sababu hapa wanakuja moja, unaweza kaa dakika 10 hajaja mtu, dakika 20 hajaja mtu. Yaani mpaka unaweza kusema hichi nini? Kwa hiyo watu wamepungua.
Na ndio maana pia tumeshuhudia pia wengine wanalala.
Ndio maana umekuta kuna watu wengine pia wamelala hapa kwa sababu mtu unachoka, maana ukitaka uchangamke lazima unafanya kazi, mwili unachangamka, usikie hata usingizi. Kwa watu hapa wanakaa, mwisho wa siku wanasinzia, watu hawajajitokeza, hawajaitikia wito kama tulivyotegemea.
Mwanzo mpaka sasa hivi mmeweza kufikia idadi ya watu wangapi?
Sisi tuna kama 400 kwa kitabu kimoja, 450 au 70 ya kitu hivyo. Na tumefikia kwa vitabu viwili, kila mtu ana 400 400 hapa.
Na matarajio ni watu ngapi kuandikisha?
Hapa sisi kwa sababu mtaa una watu kama 3000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo kwenye 800. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani watu walivyokuwa wachache walivyojitokeza, na watu wengi bado hapo majumbani hawana taarifa. Kwa hiyo imefikia kipindi mpaka sisi tukikaa hapa tunaanza kuwaita tena mtu njoo, njoo mwingine mpaka umlazimishe. Sasa tuna wasiwasi, unaweza kumlazimisha mtu kujiandikisha kura atakuja kupiga. Kama kumuita tu kujiandikisha hapa mpaka utumie nguvu, yani mpaka umbembeleze umfanyeje. Kwa hiyo tunapata pia mashaka hayo.
Okay, shukrani sana.
Na asante.
Mimi naitwa William Raphael Masu
Ni wakala wa chama gani?
wa Chadema.
Unaonaje sasa swala zima hili la uandikishaji, maoni yako?
Kwa maoni yangu mimi naona kwamba kwanza watu walikuwa hawana taarifa. Wengi wanakuja hapa wanasema kwamba hatuna taarifa kama hizo. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri zaidi kama ile gari inapita, ingekuwa inapita na wafahamisha. Maana naona wanapita wanarudia sehemu hizi za karibu karibu. Wangekuwa wanaenda mpaka kule kijiji cha uvuvi.
Na kama watu hawana taarifa, mmeweza kuzungumza na viongozi labda wa serikali za mitaa kuhakikisha sasa wanatoa matangazo kuwafikia wananchi,
Na tushatoa taarifa kwamba hivyo.
na wamefanya hivyo?
Wanafanya. Kwa hiyo ndio maana kidogo sasa hivi afadhali afadhali, lakini mwitikio ulikuwa ni mdogo sana.
Na changamoto zingine ambazo mnakutana nazo
Kwa hapa changamoto hamna changamoto, sema ndio hizo tu kwamba watu hawana taarifa. Ukija ukimwambia hivi, wengine wanakuambia kwamba unajua upige unani ujiandikishe kwa ajili ya kupiga kura serikali za mitaa, wanakuambia mimi sipigagi kura bwana, sipigi kura kama hivyo.
wanasema wapigaji kura.
Wengine wanasema hawapigi kura, wengine hivyo, wengine wanatoa sababu zao ambazo wanajua wao. Lakini ndio hivyo, yani tunamshukuru Mungu watu wanakuja.
Shukrani.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll